Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi.
Waziri Simai amesema hayo katika ziara ya kutembelea mashamba ya viungo yaliyopo Mtambo, wilaya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba. Amesema wizara itaandaa mfumo maalum wa kuwaleta wakulima kutoka maeneo mengine ili kuja kubadilishana uzoefu na wakulima waliopo Pemba kwa lengo la kuongeza ubora zaidi katika mashamba yao.
Tutachokifanya ni kwamba tutawaleta wale wakulima wa spices au wa viungo kwa upande wa Pemba waje kubadilishana mawazo na kukutana na wazao wa Unguja ili kujitayarisha katika jinsi ya kupata mafunzo hasa katika sekta ya utalii wageni wanapokuja kutembelea.
Aidha, amewataka wananchi kuanzisha utalii wa ndani kwa kutembelea mashamba hayo ili waweze kujifunza upandaji na usarifu wa viungo mbalimbali vilivyopo nchini.
Sasa hawa wengine waliokuwa tayari wameshajishughulisha na wameanza, ni kuwafanya hawa kwa mfano ili na wengine wapate kujifunza kutoka wao. Kwa sisi tutachukua ile kundi la mwanzo kuwasomesha, kuwasaidia, lakini pia kujua jinsi gani kupanda hivi viungo ambapo wageni wanapokuja kutembelea na ile huduma itakayotolewa kwa ajili ya sekta ya utalii.
Nao wakulima hao wameupongeza uongozi huo kwa matembezi hayo. Pia wameiomba serikali kuendelea kuwaunga mkono katika shughuli zao ili waweze kupata soko linalohitajika nchini.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.